Binafsi yangu sina shida sana na usajili ambao unafanywa na klabu ya Yanga mpaka hivi sasa, kwa sababu moja kati ya malalamiko makubwa ambayo yamekuwepo ni kuhusiana na idadi ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi hicho, na kimsingi na kiuhalisia tukikubaliana wote na tulikuwa tunazungumza mara kadhaa, hasa kwa msimu uliopita, kwamba Yanga ni timu ambayo ilikuwa ina wachezaji wengi ambao ni wa daraja la kawaida tunasema, kwa maana kwamba kwa mahitaji na ukubwa wa kikosi kama cha Yanga unaona kabisa kwamba wengi wao walikuwa wanaonekana hawastahili kuendelea kuichezea klabu ya Yanga kwa namna moja au nyingine, lakini tunajua ni kwa nini ilikuwa vile, kwa sababu Yanga hapa katikati na mpaka tunavyozungumza hivi sasa kuwa stable kiuchumi ni eneo ambalo limeonekana kuwa linawatesa sana, na ndio maana kuna baadhi ya signings ambazo walizifanya kwa msimu uliopita ambazo zilikuwa ni za kawaida na somehow ni kama ziliwakosti na kuweza kumaliza eneo ambao walimaliza na kuwa na performance ile ambayo haikuwa na mwendelezo ambao ni mzuri zaidi. Kwa hiyo binafsi nikitazama usajili ambao unaofanya Yanga naweza nikatofautiana na watu wengi, kwa maana kwamba ni kweli kwa ajili ya ujenzi wa timu mpya Yanga walikuwa wanahitaji idadi au namba kubwa ya wachezaji kama hii ambayo imeweza kuingia, kwa sababu pia ukizingatia wameondoa pia wachezaji wengi sana. Kwa aina ya wachezaji ambao wameingia, labda ndilo eneo la kwanza ambao tunapaswa kuanza kufanya judgment na sio idadi ya wachezaji ambao wameingia. Ni kweli tunaamini kwamba msimu uliopita Yanga walikuwa wachezaji wengi sana ambao ni wa daraja la kawaida kulinganisha na mahitaji ya klabu ya Yanga. Sasa tutazame hawa ambao wameingia. Discussion naamini inapaswa kuanzia hapo, kwa maana ya kwamba ukiangalia kwa mchezaji kama Waziri Junior, si ndio? Ukimchukua Gift Mauya, ukimchukua Mustafa Yasin ambaye pia amesajiliwa kwenye kikosi hiko cha Yanga, ukimchukua Bakari Nondo Mwamnyeto. Binafsi yangu nikitazama hawa ni baadhi ya wachezaji ambao tukiwatazama kwenye makaratasi na hata kwa kile ambacho wamekifanya kwa msimu uliopita kwa upande wa ligi kuu, ni wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri sana. Mwangalie Gift Mauya ambaye alikuwa ni sehemu ya moyo wa klabu ya Kagera Sugar, si ndio? Alifanya vizuri sana, na ukitazama kwa upande wa Gift Mauya tangu yupo na Lipuli ameonekana kuwa na kiwango ambacho ni bora sana mpaka anakuja Kagera Sugar. The same pia kwa upande wa Waziri Junior akiwa na Toto, kama unakumbuka kule nyuma, anakuja Azam, eneo ambalo tunajua tu lilimfanya Waziri Junior hapa katikati kama akapotea ni kutokana na zile injury, lakini juu ya uwezo wake, juu ya kipaji ambacho anacho kumekuwa hakuna mashaka. Mustafa Yasin, fullback ya kushoto, yeye ukijaribu kumtazama katika picha kubwa na kama mfuatiliaji mzuri wa soka, ni moja kati ya mafullback ambao walikuwa wana kiwango bora chenye mwendelezo mzuri, kwa maana kwamba ya consistency. Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa na Coast alitajwa kuwa ni mchezaji mwenye thamani ya pesa za Kitanzania shilingi milioni 100 katika dirisha dogo la usajili msimu uliopita, pindi ambapo Simba na Yanga walikuwa wanatajwa kumuhitaji. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa thamani ambayo alitajwa, pia kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza ya timu ya taifa tangu kocha Etienne Ndayiragije alivyoichukua timu akiwa anacheza na mkongwe Erasto Nyoni pamoja na Kevin Yondani. Hii unaona kabisa kwamba mchezaji ambaye ana quality ya juu. Kwa hiyo kwa hawa wachezaji wa hapa nyumbani ambao Yanga wamewasajili ni wachezaji ambao wameonyesha kitu kikubwa sana kwa msimu uliopita na hata kwa baadhi yao, kwa maana kwamba records zao za misimu kadhaa iliyopita pia wameonekana kuwa bora. Ndio maana nimetaja eneo la Waziri Junior pamoja na Gift Mauya. Of course Mustafa Yasin inawezekana tusimzungumze sana kwa sababu tumemuona kwenye level ya juu akicheza vizuri akiwa na Polisi. Bakari Nondo Mwamnyeto no doubt kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo binafsi yangu wachezaji ambao wamewasajili hawa loko wachezaji ambao wana quality na wana uwezo. Kwa upande wa kimataifa, of course tunaona Yakub Sogne ambaye mchezaji alikuwa na klabu ya Asante Kotoko, raia wa Burkina Faso, anakuja kuingia kwenye kikosi kwa timu ambayo anatoka kama Asante Kotoko, japokuwa walishindwa kufikia makubaliano ya kuongeza mkataba, ndio maana akawa mchezaji huru mpaka klabu ya Yanga inamsajili. Nafikiri ni mchezaji ambaye binafsi pia siwezi nikazungumza in deep juu ya ubora wake, lakini ni mchezaji ambaye naamini kwamba tunapaswa kusubiri tuje kuona kile ambacho anaweza akatupa, kwa sababu kuangalia video clips kama ambavyo tumekuwa tunaona anapiga sana, naweza nikasema tumekuwa tunaona kuna eneo la yeye kupiga sana free kick, amekuwa na ubora huo, amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga, lakini vile ni baadhi ya vipande. Sometimes mchezaji mzuri unapaswa kumwangalia kwenye mchezo wote, kwa sababu hizi clip ambazo zipo mitandaoni watu wanatafuta maeneo ambayo wamefanya vizuri peke yake. Kwa hiyo kwa upande wa Yakub, mimi binafsi pia tusiwaaminishe sana mashabiki, ni eneo naweza nikasema kwamba la kusubiri. Kwa eneo ambao tumeona usajili ambao umefanywa na inaaminika kwamba umemalizika, kwa sababu saizi Yanga pia unavyozungumza sajili zao lazima uweke neno kwamba tumeamini, inaaminika wamemaliza na wachezaji wawili kutoka ndani ya klabu ya AS Vita, kwa maana kwamba eneo la Mukoko Tonombe ambaye ni midfield, lakini pia vile vile kwenye eneo la Kisinda, si ndio, ambaye ni winga. Kwa hawa wachezaji no doubt Labda mazingira na adaptation ya timu labda iwakatae haraka kuclick, lakini wachezaji wa daraja la juu kucheza Vita, na tunaizungumza Vita ni timu ambayo imekuwa ni regular, inaapia mara kwa mara katika michuano ya vilabu barani Afrika kwenye eneo la klabu bingwa pamoja na kwa upande wa shirikisho. Tulimuona Kisinda pamoja na Tonombe pindi ambapo walikuja hapa nchini kuja kucheza dhidi ya Simba kwenye klabu bingwa kama na kumbukumbu nzuri, lakini bado hata msimu uliopita tuliwaona Vita wakiwa katika hatua ya michuano hii ya vilabu barani Afrika wakifanya vizuri na wachezaji hawa wakiwa wapo sehemu ya kikosi. Kwa hiyo sama unaweza nikasema kwenye eneo la Kisinda, si ndio, Tuisila pamoja na Mukoko Tonombe, unakuta hakuna doubt kwa sababu ni wachezaji ambao tumewashuhudia kwenye occasions nyingi zaidi wakiwa wanacheza na uwezo wao ni wa juu. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo pia nimezipata, inatajwa kuwa klabu ya Yanga imetumia zaidi ya pesa za Kitanzania shilingi milioni 460 kwa ajili ya kuwapata hawa wachezaji. Kwa soko la soka la Afrika sitaki kuamini kwamba Yanga wameenda kuwanunua hawa wachezaji kwa pesa hiyo. Labda wadu watuambie kama wame, lakini kwa klabu kama ya Vita na biashara ambayo wamekuwa wanaifanya kwa pesa hiyo kununua wachezaji wawili, unakuta kabisa kwamba ni pesa ambayo ni ya kawaida. Labda kama kuna makubaliano ambayo labda wameafikiana, kwa sababu tunavyozungumza wachezaji wao wawili kwa pesa ambayo inatajwa hiyo milioni 460, na maana tunazungumza labda ni shilingi milioni 230 kwa kila mchezaji, ambapo pia tumeshuhudia kwa upande wa Milad Morrison amekuwa anatajwa kuwa na thamani hiyo na pesa hiyo imeichukua kama signing fee kwa mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo somehow binafsi nikitazama usajili wa Yanga mpaka hivi sasa sio usajili mbaya, ni usajili ambao kwa malengo ya Yanga naona ni usajili mzuri, hasa kwa kuanzia kwenye eneo ambalo wamekuwa wanazungumza wanahitaji kuweza kurejea katika mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao. Hofu pekee ambayo ipo ni kwenye eneo la kocha. Tunaamini kocha mpya kwenye timu yoyote ile huwa anahitaji walau wiki 6, tunazungumza mwezi mmoja na wiki 2, kwa ajili ya kuweza kuiandaa timu na kuijua timu vizuri na kuweza kufanya nao mazoezi na wala kucheza hata game za kirafiki. Lakini tunavyozungumza hivi sasa, ukiangalia ligi inaenda kuanza tarehe 6. Tunavyozungumza leo tupo kwenye tunaitafuta tarehe 20, bado klabu ya Yanga haijamtangaza kocha mkuu, na japokuwa wao wanasema kocha mkuu ndiye ambaye ana pointi sajili, lakini sio kweli, kwa sababu hata kocha ambaye pia amekuwa anatajwa kwa maana kwamba Cedric Kaze ni kocha ambaye tunaamini kabisa kwamba soka la Tanzania inawezekana halijui vizuri, na sitaki kuamini kwamba wachezaji ambao Yanga wanawasajili yeye ndiye ambaye anawapointi. Hapa katikati walitajwa kocha Etienne Ndayiragije, alitajwa kocha wa Namungo Hitimana Thierry, lakini leo pia tunaona anatajwa kocha mwingine kwa maana kwamba Cedric Kaze ndiye ambaye anaweza kuja kuichukua kikosi cha Yanga. Kwa hiyo binafsi yangu usajili ambao wameufanya sina hofu nao sana, lakini kwa bahati mbaya naona muda wa kujiandaa wachezaji kuweza kufanya mazoezi kwa pamoja, kutengeneza ile chemistry, na ukizingatia pia kocha mkuu hayupo, inaweza ikawapa shida. Inawezekana wakahitaji game 5 mpaka 10 za mwanzo ili kuweza kupata ile rhythm ya timu kwa namna moja au nyingine.